Duniani ili kumaliza kazi. Mpendwa, wakati upo duniani hakikisha unamaliza kazi ambazo Mungu alikupa. Mara nyingi watu ambao hawamalizi kazi, nafsi zao hutangatanga. Mara nyingi mtu akishakufa inakuwa ni kama ndoto. Mtu anakuja kushtuka kwamba mimi ndiye niliyekufa ni pale ambapo ametoka ndani ya mwili alafu anauona mwili wake uko pale, ndo anashtuka kwamba kumbe mimi nimekufa. Inakuwaga kama ndoto. Kwa hiyo ule wakati wote unaimbiwa nyimbo, unaona kama unaota, unaingizwa kwenye kaburi kama unaota. Baadaye panapokuwa ukimya umetulia, ndio unaanza kugundua, uelewi kwanza. Baadaye unaanza kuwasalimia wale watu, uelewi. Baadaye unapotoka nje ya mwili ndio unaanza kuanza kugundua, ah, kumbe nimekufa. Tuendelee sasa. Tunawaona watu ambao hawakumaliza kazi. Tunamkuta Eliya hajamaliza kazi, tunamkuta Musa hakumaliza kazi. Musa alionyeshwa katika mlima Nebo wakati yuko juu, akamwambia ile ndio nchi wanayokwenda kuirithi, lakini wewe hutofika mahali pale, na hakufika. Eliya naye hakumaliza kazi baada ya kuwa manabii 450 wa Baali, Yezebeli akamtisha akamwambia, nitaitaka roho yako. Akatishwa, jamaa akakimbia. Lakini baadaye tunakuja kumuona amekuja kuibuka kwa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo alikuwa na tabia zile zile za Yohana Mbatizaji, alibeba karakta zote za Eliya, Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu Yezebeli aliapa kukata kichwa chake, alikuja kwa mke wa Herode ambaye mke wa Herode alikuwa anasimama nafasi ya Jezebel. Mtoto wake alikuwa anacheza, akacheza sana, akacheza mbele za watu. Baadaye akauliza, "Baba, nikupe kitu gani?" Mtoto akaenda kwa mama yake, "Mama, baba ameniambia nifanyie kitu gani, atanifanyia." Akamwambia, "Omba kichwa cha Yohana Mbatizaji," kwa sababu alitabiri kuhusu yeye vibaya. Basi kikaomba, akawekwa magerezani, akakatwa shingo. Kwa hiyo tunakuja kumwona pia Musa na Eliya wamekuja katika Mathayo 17, tunakuja kuona pale walipokuwa na Petro, Yohana, akatokea pale Eliya na Musa wakati Yesu yuko pale. Petro akasema tujenge vibanda vitatu. Kwa hiyo roho zao bado zipo, hawakumaliza kazi. Mwangalie nani tena wao hao, tuangalie mbele katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wanaitwa mizeituni miwili, watakuja tena wakiwa kama mizeituni miwili, watapigwa, watapigwa, mji wote watatabaki, wanasema wamekwisha kufa. Baadaye siku ya tatu watafufuka. Kwa hiyo tuwapo duniani tuhakikishe tunamaliza kazi. Barikiwa sana.